Naam, leo ni Aprili 7 mwaka huu 2022. Hivi leo basi ni kumbukizi imetimia miaka 50 tangu kuuawa kwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Amani Karume. Karume aliuawa kwa kupigwa risasi majira ya jioni wakati akicheza bao na wenzake kwenye ofisi kuu za kilichokuwa chama tawala Zanzibar wakati huo, Afro Shirazi Party ama ASP, eneo la Kisiwandui. Kwa heshima ya mzee Karume, hivi leo ni siku ya mapumziko nchini Tanzania. Leonard Mubali ameandaa taarifa fupi inayomwelezea kiongozi huyu shupavu Abeid Amani Karume.
Serikali haiwezi kuwa ya kinyang'anyiro. Serikali lazima iwe na macho, na kama tulivyosema, yende usoni, wananchi waendeshe serikali, na mabadiliko kadha wa kadha ya serikali lazima tuyabadilishe. Haya mambo haya walioturithisha wakoloni na wabwanyenye Januari 1965 kwao.
Ni sauti ya hayati Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mpigania uhuru wa Zanzibar aliyeuondoa utawala wa kisultani visiwani humo, akiwa ndiye muongoza mapinduzi hayo matukufu. Alizaliwa Agasti 8 mwaka 1905 eneo la Pongwe Mwera, wilaya ya Magharibi A, visiwani Zanzibar. Leo hii ikiwa ni miaka 50 ya kumbukizi yake, Abeid Amani Karume anakumbukwa pia kama kiongozi wa chama cha Afro Shirazi Party ambacho hatimaye kilifanikisha mapinduzi. Ni kiongozi anayekumbukwa sana kwa namna alivyowapenda wananchi wake na kutaka waishi katika nyumba bora, kama ambavyo yeye mwenyewe alikaririwa akisema, wakati wa kuishi katika vibanda vibovu umeisha, lazima watu wote waishi mahala pazuri na penye heshima, na huko ndiko kujitawala. Mwisho wa kunukuu. Hayati Abeid Amani Karume, ambaye aliamua kuacha kazi ya ubaharia wakati wa vita vya pili vya dunia, ni mmoja kati ya viongozi waliopata fursa ya kutembea mataifa mbalimbali na kujionea mambo mengi huko, lakini akiwa ni mwenye uchungu na nchi yake, na katika uongozi wake pamoja na mambo mengine aliwahimiza vijana wajibu wao katika kujenga taifa na maisha yao wenyewe. Mwaka 1963 hayati Karume alikomesha kodi ya ardhi iliyokuwa ikitozwa na mabepari. Ni kiongozi aliyeacha alama, aliyekuwa akiwawazia mambo makubwa watu wake. Lakini pamoja na yote hayo, Aprili 7 mwaka 1972 aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa na miaka 67. Na huyu ndiye Abeid Amani Karume ambaye hii leo ni kumbukizi yake ya miaka 50.
Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti kumchukua mgeni, kumchezesha foliti.
Na marhum Bi Kidude binti Baraka anahitimisha taarifa yake Leonard Mubali. Naam, ni taarifa hiyo ya Leonard Mubali kuhusiana na kumbukizi ya rais wa kwanza wa Zanzibar na mpigania uhuru wa taifa hilo, na ambayo taarifa inatupeleka moja kwa moja kwenye gumzo, ambapo awali nimezungumza na Maalim Kasim Juma mwenye umri wa miaka 70 kutoka Pemba, pamoja na kijana Ali Kombo Hussein mwenye umri wa zaidi ya miaka 30, yeye anatokea Unguja. Kwa kuanzia, nimetaka kufahamu kwa Maalim Kasim juu ya jambo linalogonga kichwani mwake wakati huu wa kumbukizi.
Jambo kubwa linalogonga kichwani mwangu ni kumkumbuka rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa marehemu Abeid Amani Karume, kwamba huyu yeye ndiye aliongoza mapinduzi ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Hisia gani unaipata wewe unapokumbuka mapinduzi?
Hisia ninayoipata napokumbuka mapinduzi, kwa sababu yalipokuwa mapinduzi mimi umri wangu ulikuwa kama miaka 14, kwa hivyo ulikuwa ni mtoto mdogo, lakini barobaro tena, kwa hivyo nafahamu maisha yanavyokwenda. Kwa hivyo nalinganisha yale maisha niliyokuwa nayo kabla ya mapinduzi na hivi sasa baada ya mapinduzi.
Wacha twende kwa Ali. Ali, wewe ni kijana, hukufanikiwa kumwona mzee Karume akiwa hai.
Ndio.
Kupitia simulizi za akina Maalim Kasim hawa na wengineo, ukasoma pia, jambo gani unaliona kama alama kubwa ya kiongozi huyo?
Kuna alama nyingi kubwa ambazo kiongozi huyo ambaye tunaendelea kumwenzi ametuachia. Kwa mfano, nyumba za maendeleo hizi, ambapo mwaka 72 tusoma katika historia aliweka jiwe la msingi nyumba fleti 132 hivi na mbili ambazo alikusudia ziwe nyumba 7,000 kwa wakazi wa Zanzibar nzima. Kwa hiyo mpaka sasa ukipita maeneo ya Michenzani, ukipita Pemba, maeneo yote utazikuta.
Na ushawahi kuishi katika Makazi hayo?
Sijawahi kuishi katika makazi hayo, lakini nimewahi kufika na nikayaona na yapo karibu na ninapoishi.
Wacha tuende kwa Maalim Kasim. Maalim Karume aliuawa miaka 8 tu baada ya mapinduzi ya mwaka 64.
Sawa sawa.
Unaweza kuizungumziaje miaka hiyo ya uongozi, hasa katika kuleta ustawi wa watu, hasa unaposikia kijana Ali anapozungumzia makazi yale Michenzani na mengi mengineyo aliyoyafanya?
Kwanza jambo kubwa ambayo kwamba Karume niweza ambayo kwamba namsifia, baada ya mapinduzi alijaribu kuwaunganisha watu wa Zanzibar, ikawa watu wote ni kitu kimoja. Ingawaje kabla ya hapo kulikuwa na vyama tofauti, kulikuwa na chama cha Hizbu, cha Afro Shirazi, cha Umma Party, cha ZPP, lakini baada ya mapinduzi tu vyama vyote vikapigwa marufuku, ikabakia chama kimoja tu cha Afro Shirazi Party. Na katika muhula wote huo uongozi wake alijaribu kuunganisha watu, kusahau vile vyama vyote na watu wote wakajihisi kama Wazanzibari watupu. Kwa hivyo jambo hilo naona kwa Karume alifanya kwa bidii na alifanikiwa sana. Ni tofauti na hivi sasa.
Utofauti uko wapi, Maalim Kasim?
Tofauti ipo sasa, upo sana kwa sababu baada ya kifo chake, kwa kusema kweli, tunafahamu zikaanza chokochoko tena, wakaja tena wakarejea tena kule kule kisiasa kwamba kanauliwa na wakasema labda waliofanya mwawa ni mahizbu, yani aliwapindua yeye, ingawa si kweli. Sasa ikaanza chuki, zikaanza tena chuki za kurejea kule nyuma Afro Shirazi na Hizbu, na mpaka ikaja CCM na Hizbu kabisa.
Zaidi ya hilo, Maalim, kwa ufahamu wako, jambo gani ambalo lilitekelezwa wakati wa Mzee Karume na unavyofikiri lingepewa msukumo wakati huu lingeifanya Zanzibar na Tanzania ya leo kuwa bora zaidi?
Kwanza Karume alikuwa na msimamo kwamba yeye alipigania Uzanzibari, pamoja na kwamba Zanzibar iliungana na Tanganyika. Kwa hivyo katika uhai wake wote yeye alikuwa Zanzibar anaiona kama ni nchi yake, na alikuwa yale mambo aliyokubaliana kwa mujibu wakati huo ndio hayo hayo tu.
Hebu tuende kwa kijana Ali. Ali, huu ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani bila shaka.
Naam. Naam, naam.
Sasa kwa mujibu ulivyosikia simulizi na masuala kadha wa kadha, hili ni suala la kiimani bila shaka. Kuna taarifa kwamba Mzee Karume aliutumia wakati huu kufuatilia masuala ya kijamii. Unaweza kuwa umekumbuka lolote kulisikia ambalo alikuwa akilifanya Mzee Karume wakati wa uhai wake?
Ya, wakati wa uhai wake nimewahi kusikia Mzee Karume alikuwa na tabia ya kutembelea katika yale masoko ambayo watu walikuwa wanakwenda kujipatia bidhaa na kuweza kupata bidhaa, lakini pia kuweza kujua zile gharama ambazo walikuwa watu wanatumia kuweza kupata zile bidhaa. Lakini pia alikuwa anajumuika katika kupata ile futari pamoja na jamii pamoja na wale wananchi ambao walikuwa akiishi nao, wao wananchi wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Wacha tumsikilize Maalim Kasim naye, unakumbuka chochote kufahamu kwamba wakati huo mlikuwa mnafanyaje wakati alipokuwa hai Mzee Karume?
Mzee Karume alikuwa kwanza alikuwa ni Muislamu, kwa hivyo alikuwa anakwenda katika hulka za Kiislamu vile vile. Tukitizama kama anavyosema huyo, alikuwa anapita katika misikiti tofauti tofauti, lakini hata suala la utalii, alikuwa watalii kwanza alisema bwana, wakija hapa wavaike heshima, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wakati wa mtukufu wa Ramadhani ilikuwa humoni Mzanzibari au mtu yote kutoka Zanzibar, kutoka popote akija Zanzibar akala mchana, akila mchana anasema huyo atiwe ndani mpaka tarehe kama ile aliyokula ndio afunguliwe. Kwa hivyo ilikuwa kuna heshima ya kuwezi mwezi wa Ramadhani.
Mambo hivi sasa yako vipi miaka 50 baada yake?
Mambo yanakwenda tu hivyo hivyo.
Ninyi Wazanzibari, wewe ukiwepo Maalim Kasim, umri wako mashallah, mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba ile heshima, adabu, utu na utamaduni vinarejea katika mahali yake?
Naam. Haichukuliki kwa sababu kwa kusema kweli siasa sasa imetuvaa sana, kwa sababu utakumbuka tunatumia Tanzania sasa, unaambiwa Tanzania haina dini, ushafahamu?
Naam.
Watu wanakuwa wako huru. Utakutia mfano kama Zanzibar ilikuwa mabaa hakuna mambo ya mabaa pombe hivi hivi. Sasa unaambiwa kuna ulevi halali, kuna ulevi haramu tu ndio unaoshughulikiwa. Na ulevi hakuna haramu la wote, ulevi ni haramu tu, hakuna halali. Hayo mabaa hakuna baa la halali. Lakini sasa kila kona kuna chungu mzima, utakuja hata hapa Pemba mabaa yapo, wakati enzi ya Karume ilikuwa hakuna mambo kama haya.
Wacha tumsikilize Ali. Ali, jambo gani ama kituko ambacho umewahi kusimuliwa cha kipekee ambacho Sheikh Karume alikifanya hakisahauliki?
Vingi niliokuwa nikivisikia ni katika upenzi wake wa michezo, ambapo sana nimewahi kusimuliwa alikuwa Akipenda sana michezo, lakini pia alikuwa anasisitiza watu wafanye michezo, lakini michezo ile ambaye haitoweza kuleta athari katika yule ambaye atakuwa anacheza. Kwa mfano, siku moja alialikwa katika pambano la ndondi ambalo baada ya kufika pale itabidi kwanza aulize kwa nini watu wanapigana, ambapo akasema mchezo huu wa kupigana watu kwa Zanzibar hauruhusiki. Kwa mpaka hivi sasa michezo imeruhusika ndani ya Zanzibar, lakini ndondi ndani ya Zanzibar hakuna masumbwi.
Naam, Ali, umeshika vizuri wewe. Na Maalim Kasim, kwako wewe unaweza ukakumbuka kituko alichowahi kukifanya mzee Karume?
Naam. Wajua mzee Karume kwanza alikuwa ni mtu maskhara vile vile.
Naam.
Ushafahamu eh? Ni mtu maskhara, na huyu unasikia historia yake kwamba alikuwa ni seaman.
Mhm. Ndiyo, baharia.
Kwa hivyo wajua kama mabaharia wana vituko vituko. Huku mkoani kulikuwa na jamaa mmoja akiitwa Mzee Ganjo, alikuwa akiendesha boti, kwa sababu zamani hapa Pemba zilikuwa meli hazifungi gati hasa, zilikuwa zinasimama mbali kidogo hivi, alafu zinakwenda kuchukua boti ndogo ndogo, alafu ndio zinachukua watu.
Ndiyo.
Sasa huyu mzee Ganjo huyu, kwa sababu aliwahi kufanya kazi pamoja, nasikia akija yeye alikuwa wanataniana utafikiri rahisi. Kwa hivyo watu wakipenda sana kama aje Karume aje amwe na Ganjo wanavyotaniana.
Naam.
Siku moja nasikia sijui alikuwa katika hayo majumba ya majumba makubwa hayo.
Aha.
Sasa kuna jamaa mmoja sijui akijenga huko ikawa akatupa jiwe sijui kama vipi, mimi nimesahau ile nini, lakini yule mtu kama akatukana hivi. Na kutukana kumbe mzee Karume. Sasa yule jamaa leo akashtuka sana, kumbe na mtaka rais. Sasa yule jamaa akamwambia, wewe barabara bwana, akampa ucheo baada ya vile.
Ha.
Kwa hivyo ni mkasa mkubwa sana huo vile vile ulitokeza.
Ah, na.